Kulingana na matukio baadhi tulikwisha kuyaona, tumeshafika mbali sana.
나이 감당하기 힘든.
Ni habari nzito kuhusu uhalifu unaotendwa kwa akili. Namna gani ambavyo mwanadamu asipopata mazingira sahihi ya kuishi anavyoweza kuwa hatari kuliko hata mnyama. Kitengo wanakiita NCI, National Criminal Investigation, kilikuwa ni kitengo maalum cha kufuatilia matukio kama haya. Na tumeona namna gani wanavyopitia matukio mazito na magumu, na tumeona jinsi gani watu wanatenda makosa kwa sababu maalum.
전화로 전화해 죽일
Basi ndo kazi yao. Moja katika kazi ambayo ilishawahi kuwasumbua, mojawapo ni hii hapa, ambaye tukio la mwisho tuliona jinsi ambavyo ujamaa alifanya mauaji ya kutisha, akachinja mke na mume kwa usiku mmoja, alafu mwisho akapiga simu kituo cha polisi kuomba msaada. Baada ya hapo polisi walifika na hawakujua ni nani, lakini baadaye alituma clips ndogo kwenye mtandao na kuonyesha yale mauaji ya kutisha aliweza kuyafanya.
세상이 얼마나
Sasa haijulikani, lakini inaonekana ni mtu mmoja na sauti zilikuwa mbili. Sasa hapo ndo mahali ambapo sisi wenyewe tunachanganyikiwa. Hebu tuanze hapa. Huyu Chali ndo mfanya mauaji, ingawa polisi hawamtambui, na hichi ndo chumba ambacho anakaa akifanya shughuli zake zingine tofauti. Inaonekana kama vile ni mwanasheria hivi au la. Na kuna kitabu kimoja kimeandikwa Watenda Dhambi 7 pamoja na Haki. Alikuwa anakipitia kile kitabu kimeandikwa Watenda Dhambi 7 na Haki. Sasa sijajua kwa nini anafanya mauaji na anatoa taarifa kituo cha polisi. Baadaye alikwenda akapiga zake maji, ameshaoga vizuri. Sasa ameshamaliza kuoga ndo anajishangaa. Anashangaa jinsi ambavyo amechakachaka. Yaani kama vile chizi chizi fulani hivi. Picha inaitwa Criminal Mind, ndo maana yake uhalifu wa akili. Sasa huyu naye ana shida gani? Maana karibu wote tumeona wanafanya matukio kwa sababu wanakuwa na matatizo mengine ya akili na vitu vingine. Je, huyu ana tatizo gani? Hili ni swali lingine. Twende sambamba sasa pate kujua mambo makubwa makubwa tu yanazidi kutokea hapa duniani. Mengine huyafahamu, wewe umetulia tu hapo. Kuna mambo makubwa sasa unatakiwa kuyafahamu kupitia vigongo kama hivi hapa. Chele anaonekana kujuta kwa kitendo alichokifanya. Yaani yale mauaji alitenda anajuta. Kwa nini anajuta? Na maana hakuwa katika akili zake za kawaida au la? Hatuwezi kujua. Tena nasikia maumivu makali sana. Basi bwana mdogo huyu anakumbuka muda mrefu kidogo uliopita. Yeye alikuwa akiishi na babake. Na mara zote alikuwa anapenda sana kuchora, ni mchoraji. Lakini babake alikuwa anafuga mbwa wengi sana. Na baba hakutaka kuona mtoto wake anasoma hata siku moja. Mkuta anasoma akamkamata, akamburuta. Baba jamani, baba nisamee. Baba akamchukua akamchanganya na mbwa kwenye banda la mbwa. Baba, baba, baba jamani, baba akamfungia kule. Baba jamani nisamee, sirudi tena kuchora, sirudi kusoma. Na hataki mtoto ajihusishe na masuala ya elimu kabisa. Alafu baada hapo akatengeneza nembo fulani, akaichoma mzee na nembo ya haki, yaani kipimo. Baba nisamee, baba nisamee. Akamkamata akamwambia, baba nisamee baba.
이 세상은
Anasema hii dunia inachanganya sana.
정의를 되살려놓기
Ukitaka kuleta haki hapa duniani lazima uwe na nguvu. Yaani uwe strong. Sasa hii alama nitakia kupiga itakudhibitisha kwamba una nguvu, kazi yako ni kuleta haki duniani. Baba akamchomaga hapo kwenye uso. Mpaka leo ile alama ipo, haijafutika. Miaka mingi iliyopita. Babake mzazi ambaye sasa hivi hatujui aliko. Sasa kila anapokumbuka ilitokea nasikia uchungu sana, naumia.
성진 씨 집을 방문했던 분들과 얘기를 나눠봤는데요.
Polisi kama kawaida yao ni kuumiza kichwa na kuwaza huku na kule, namna gani mauaji ilitendeka, nani kafanya, ilikuwaje, kwa nini.
특별한 금전 관계나 원한을 살 만한 정황도 발견되지 않았고요.
그럼 왜 범인은 두 사람을 노린 걸까?
Sasa wanajiuliza kwa nini mhalifu aliwatarget watu wawili.
그 주변을 지나가다가 그냥 무작위로 고른.
Wanasema bado, binti anasema Myong anasema sina hakika, sijajua mpaka sasa hivi nini hasa sababu.
쉽게 접근할 수 있는 곳은 아니야.
Au kwa sababu hiyo nyumba iko jirani sana na porini, kwamba ilikuwa rahisi kuvamiwa.
범인이 무슨 이유로 피해자를 선택하게 되는지 알아야 돼.
Lazima kwanza tufahamu kwa nini mhalifu alienda kwenye nyumba, kwa nini aliacha nyumba nyingine, wana mahusiano gani na huyu mhalifu.
어떻게 됐나?
Wakati ule bibi naye Soyeon amekuja,
피해자 몸의 절상이 동물을 도축했을 때 생기는 절상과 같아요.
Hanson.
범인 중 한 명은 도축장에서 근무했을 가능성이 큽니다.
Wanasema inaonekana mhalifu tofauti na mauaji. Mhalifu inaonekana kwa namna ambavyo alikuwa amewatendea unyambi wale watu, ni mchinjaji maarufu. Inawezekana kuwa ni mmoja kati ya wachinjaji kwenye mabucha Wakajaribu kuleta listi ya watu wote wanaofanya kazi katika mtaa huo kwenye masuala ya nyama nyama, listi ziko pale.
네, 알겠습니다.
Lakini muda si punde Nana naye anawapa taarifa zingine.
하고 있다고.
최초 신고자 목소리와
Waliweza kuipata sauti ya mhalifu
무엇보다 준엄한 법의
akiwa anasema anahitaji kuhukumu, atamhukumu kila mmoja anayetenda dhambi.
가리키는 걸까요?
범인이
Kwa hiyo Yesu jamani, mchinjaji kabisa, maana anachinja kitaalamu kweli.
내용을
Lakini pia anasema anajitahidi kutafuta haki. Sasa anaitafuta haki kwa namna gani?
데요.
Wanajadili tu
바로 세우기 위해서.
kulingana na hili tukio linaonyesha kwamba huyu mtu kama vile kuna nguvu ya ziada ambayo inamcontrol.
소리예요. 또 다른 공범이 있는 걸까요?
Kwamba siku tukio lipigwa, kuna siku ya tukio ya kifo cha ile familia inaonyesha kuna sauti ya kwanza ilikuwa ni ya ndogo, alafu sauti ya pili nzito. Maana yake wauaji walikuwa wawili, mmoja alimshtaki mwenzake na mwingine alio. Sasa kwa nini wako pamoja alafu wanashindana? Kidogo ikawachanganya. Wakiwa pale walikuta kuna laptop pia iliachwa kwenye eneo la tukio, bado hawako bado kwenye eneo la tukio, mahali ambapo familia hii iliweza kusambaratishwa kikatili.
봐.
Sasa kumbe kila kitu anachokifanya pale, huyu kila anawatazama tu, na ile laptop ndio inaleta mawasiliano huko walipo.
내가 말했잖아. 가득하다고.
Na jamaa wanachungulia, kumbe Chalia anawaona tu. Wenyewe wamuoni ila anawaona. Sema hii laptop inaonekana ina send video kutoka kwetu kwenda huko.
보내고 있어요.
네.
Unaweza kutrack kujua inatoka inaelekea hii video iko hapa. Jakaa sana kuta namba. Mmoja angalia hapa. Maandishi yaliandikwa, msijaribu kutaka kutuzuia sisi. Alafu ikakata mawasiliano.
노트북을
Ina maana mtu ni bingwa kucheza na mitandao na pia ana uwezo mkubwa na ufundi mkubwa katika masuala ya laptop.
알아봐.
Hii issue inahusiana na marepea wa kompyuta, watengenezaji wa kompyuta zikiharibika. Wakatafuta sasa kujua watengenezaji wa kompyuta walioko jirani. Katika kufuata listi zao, wanasema kuna listi iko hapa, alafu kuna kijana yuko majiri sio mbali sana na maeneo ya haya.
정말 끔찍하네요.
Wanachanganyikiwa.
출됐다고 생각하는 것 같아요. 매일 컴퓨터로 너무 많은 이미지들을 보니까 공포 영화의 마케팅 같은 거라고 생각하는 거죠.
한 가지 점에 대해선 범인이 옳았네요. 세상이 꽤나 병들어 있다는 거.
Basi wanajaribu kujadili kwa kina na kila mtu anatoa wazo lake kuona kama kuna uwezekano wa kufanyiwa kazi. Wakampigia simu tekniko mmoja wa kompyuta,
네요. 소리가 안 들려서요.
아,
na kumbe kweli jamaa kazi zake zingine anazofanya ni mrepeaji wa kompyuta.
그 노트북 뒷면가 있어요. 근데 혹시 컴퓨터에 카메라가 있나요?
세상이 꽤나 병.
Sasa walijaribu kumtrack, kumtafuta. Kumbe bwana mdogo kweli kazi yake nyingine ni anarepea kompyuta.
네.
Sasa kuna simu nyingine ilikuja tofauti na polisi. Dada mmoja anasema nimesoma kwenye mtandao nimegundua kwamba ni bingwa kutengeneza kompyuta. Na laptop yangu nimeletewa kama zawadi muda si mrefu, lakini ina matatizo ya sauti.
노트북 뒷면에 보시면